Masikini hata hitaji kitu, bali anayefanya nini?
Afichaye macho yake atakuwa na laana nyingi.
Yaani akimwona maskini akimfunikia macho anatembea kwenye nini? Laana kidogo, laana za kawaida, laana. Hapa ndio tunapishanaga na gari la mshahara. Mwambie wenzako, hapa ndipo wafanyabiashara wenzetu Wakristo wa kawaida wanaosema wana Mungu sana wanapopishana hapa na gari la pesa. Ushe kuona hayo mambo eh? Ushe kuona mlokole anasema leo kuna mgao mwenye kuwajali maskini au mlokole mwenye maombi makali? Naomba nikukumute leo vizuri sana, nikwambia leo nitakupiga. Kama ni kichwa leo upate tuende na nundu, lakini ukirudi hapa useme shalom kanisa, nilikuwa siuzi kanisa, nilikuwa sitoboi kanisa. Hivi unajua Agano la Kale ilikuwa ni amri katika mambo ya Walawi kwamba unapofanya kilimo, ukivuna, Musa ameambiwa na Mungu, weka torati, usimalize kila kitu shambani, bali uache nini kidogo, ili maskini na mhitaji apate kupita kwenye nini? Kwenye shamba. Ndiko anasema mwenye kuwajali masikini hatafanya nini? Hatahitaji kitu, bali anayeficha macho yake asiwaone atapata laana nyingi. Sisemi kila unachokipata utapata, ila nakuambia kanuni ya kumjali maskini. Sema kumjali, kumwangalia, kumsaidia maskini ni agano la baraka. Mjane fulani, yatima fulani, sio leo na kesho, yani ni maisha yako. Muangalie, mjali. Sema mikono yenye kushinda.
Mikono yenye kushinda.
Nafikiri tunakubaliana, na ili tuweze kupata ushindi lazima tukubaliane kwanza. Nafikiri tunakubaliana kwamba sio kila mkono ukifanya mambo fulani fulani unafanikiwa. Tusipokubaliana hapo kwanza, itakuwa ni ngumu kupata ukombozi. Ili upate ukombozi, kabla hajapata matibabu, lazima tujue unaumwa na nini. Sasa twende kwenye vipimo. Wewe unaweza kufanya nini na huwezi kufanya nini? Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, lakini kila ulipofuga vilishindikana. Ulipojaribu biashara ukaenda ikashindikana, ukajaribu tena na tena na tena na tena na tena. Wewe ni mtu kila siku wa kulalamika, wa kuongezea mtaji na mtaji na mtaji. We mtaji wako unaendaga wapi? Unanielewa eh? Mwingine ukijipima, kwenye biashara uko vizuri, lakini bwana mimi kwenye kazi za watu nilishindwaga. Umefanya kazi huku ukasema bosi ni mbaya. Ukafanya kazi sehemu nyingine ukasema wafanyakazi wanachuki, bosi ananipenda, wafanyakazi hawanipendi. Ukapewa kazi nyingine sehemu nyingine, bosi anacheka na wafanyakazi wanacheka. Kazi hii sio nzuri, mimi sikuwa na interest nayo. Naomba Mungu anipe kazi ambayo nina interest nayo. Yaani wewe ukiwa kwenye mikono ya kazi za watu wengine, huwezi, hazifanyiki. Tumeelewana vizuri eh? Sasa ili matibabu yapatikane lazima tupate ugonjwa. Kwa nini mimi nikifanya kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani sifanikiwi? Mbaya zaidi, kuna watu ambao hawawezi kufanya mambo ya maendeleo. Wao kazi watafanya, biashara watafanya na pesa watazipata, lakini yeye ukitaka matatizo yaanze kumwandama, aanze kupanga kufanya vitu vya nini? Vya maendeleo, vya maana. Simu mpya zikitoka kununua yeye sio tatizo. Na sasa hivi tuna kizazi ambacho kinajisifia toleo jipya la nini? La simu.
Macho matatu. Macho mangapi? Wewe mwenyewe Mungu amekupa mawili. Anataka simu yenye macho mangapi? Watu wazima hawaelewi, wanafikiri tunaongea mambo ya ndotoni. Ni sifa kuwa na simu yenye macho mangapi? Usipokuwa na simu ya macho matatu, wewe ni mzee, umepitwa na nini? Haya, baadaye wanafurahi tu, wanafurahi, wanacheka tu kule epo. Waongezee, weka macho manne. Wewe bado una mkopo wa simu ya macho matatu, imetoka simu nyingine na macho mangapi? Twice as much as yours. Kiwanja. Usichukue simu ya macho matatu kama huna kiwanja. Hiyo milioni 3 ya kwenda kununua macho matatu, kila jicho milioni. Naomba ukatafute nini? Tafuta kwanza hata shamba basi la kulima. Hapo sasa vijana wa kisasa wanasema, sasa huyu ameingiwa na uzee huyu. Kuna maisha fulani tunayapenda ambayo hayadumu. Kuna maisha fulani tunayataka leo ambayo hatuna tunachofanya. Hata ungenunua TV kubwa kama kutoka pale mwanzo mpaka kule mwisho, ndio unayoangalia nyumbani kwako. Kama haikuwekei pesa kwenye mfuko wako, kama hakuingizii chochote, hatuwezi kukuambia mikono yako imefanikiwa. Tunajua wewe unatafuta, lakini ukipata unatapanya. Am I having somebody in this place? Am I having somebody in this place? Magari ni mazuri na kila mtu anayapenda, lakini usione mtu anaendesha gari fulani ukaona hana pesa za kuendesha magari mengine. Yeye anataka pesa yake iende kalete nini? Pesa. Wakati ukitaka pesa, unataka pesa yako iende ikaliwe na wenye pesa. Wewe unatumia simu gani bwana? Hauna wewe, hautumii macho matatu. Hauna simu ambayo ni mambo mazuri na ni vizuri kwenda na wakati, kwa sababu ni wakati, ni maisha. Sawa eh? Ni nini? Ni maisha. Mungu akikubariki hata sita, nunua macho sita. Ni maisha. Lakini lazima ujue, je, mimi kwenye maisha mikono yangu inajenga nini? Inatengeneza nini? Baada ya miaka 10, miaka 5, miaka 20 mbele, kwa maisha ninayoyaishi, hivi vitu ninavyovikusanya vitakutwa, vitakuwa vimesimama, vitakuwepo, au utakuwa sina nilichofanya nini, nilichokifanya. Hapo nazungumza na wale wanaopata, sizungumzi na wale wa kundi lingine lile maututi, ambao mnyewe mkija nitaita madokta hapa wapige kwanza booster ya moyo. Moyo kwanza uanze upate hizo hela hata za kuchezea kwanza, alafu sasa ndio tukwambie usichezee nini. Lakini huenda si kwamba halitaki kufanya mambo ya maendeleo, lakini inawezekana pia halina nafasi rohoni na mwilini ya kuruhusiwa kushika kitu, maana adui anajua huyu akipata ametoka, familia imefanikiwa, ukoo umefanikiwa, jamii imefanikiwa. Kwa hiyo sasa adhibitiwe, asifanye nini? Asipate. Na mwingine anasema mwacheni apate. Roho nyingine zinakuja hizo zinasema mwacheni afanye nini, lakini atakuwa na simu 4. Hivi unajuaga maskini ndio mwenye simu nyingi. Maskini akitoa na simu ngapi? 5. Ana simu ina line ya Voda peke yake. Upande mwingine inaingia line 2, lakini haweki line 2. Ina Voda peke yake, Tigo peke yake, Airtel peke yake. Na hii ni ya kuchatia social media peke yake. Na ana kale kadogo kwamba nikienda kijijini, kazi sina kazi. Huna kazi, una simu nne. Una simu nne. Mawasiliano unapeleka wapi? Kwa hiyo unaweza kugundua yeye anaruhusiwa kupata access ya fedha, Ya resources. Ila anaambiwa akishapata tutamnyoosha kwenye matumizi. Hapa na wataniaga nasema kuna roho ya matumizi. Sema roho ya matumizi. Yaani wewe ukipata hela usingizi huna. Usingizi umeisha. Pakuche. Pafanye nini? Hivi siwezi tu nikaandaa sherehe. Ya nini? Sherehe tu. Sherehe ya nini? Tupike watu waje wale watumie hela. Hatuwezi si kama naongea kitu fulani hapo. Sema mikono inatapanya au inajenga. Mwingine anasema mimi nina maendeleo. Mimi nina huoni nimejenga, huoni nina taasisi, huoni nina kampuni, huoni nina shirika, huoni nina hiki, huoni nimefanya hiki. Yawezekana yeye hatima yake ni ya kitaifa au ya ulimwengu, mataifa. Lakini yeye ameambiwa huyu mbanaje sana, huyu mikono yake mmeweka anapata, lakini amepunguziwa tu spidi, amepunguziwa kasi, amepunguziwa uwezo wa mavuno, wa kuvuna. Kile anachofikiri amefika. Nampenda sana Paulo mtume, anasema na mimi nisijifikiri kwamba nimefanya nini, bali nimefika. Anasema yeye aliyesimama aangalie, asifanye nini? Asianguke. Yaani ni mtu ambaye yeye anataka bado popote unapofika uone kuna kitu Mungu yuko nacho kwa ajili yangu. Kwa nini? Kwa sababu siku utakaporidhika ni siku utakayokosa kuendelea kukua na kuongezeka na kutanuka na kupata. Kwa hiyo kila mmoja anahitaji somo hili la mkono ama mikono inayofanikiwa. Sema mikono inayofanikiwa. Twende kwa Musa na Yoshua. Aliyekuwa anafanya kazi kule chini ya kupambana na askari alikuwa ni Yoshua. Yeye ndiye aliyekuwa anaongoza jeshi la Israeli ili lile jeshi lipate ushindi dhidi ya Waamaleki, si ndio eh? Yeye anapeleka jeshi, na Musa yeye alikuwa anainua mikono. Yeye akiinua mikono, maandiko anasema Israeli ilikuwa inashinda. Mimi nikasema sasa mbona huyu mtumishi amekimbia watu? Wakati nasoma pale kwa mara ya kwanza utotoni naisoma Biblia yote, lakini nafika sasa mbona amekimbia watu? Kwa sababu imefika mahali yeye alitakiwa kama ndiye mwenye ushindi, alitakiwa yeye awe wapi? Awe pale vitani. Kwa nini yeye aende wapi? Mlimani. Mungu akaniambia hizo ni kazi mbili tofauti. Yoshua alikuwa anafanikiwa vitani, Musa alikuwa anafanikiwa mlimani. Ndio maana wakati wote unapoisoma Biblia humuoni Yoshua amepanda juu ya mlima, kwa sababu Yoshua yeye anafanikiwa kwenye one on one. Yaani yeye weka Yeriko atapambana nayo. Wewe mwekee bahari ya mwekee vita, yeye atashindana nao. Musa mwekee vita, yeye yuko kwenye vita. Ndio maana toka anatoka Misri, yeye mambo ya kupigana, toka alipogusaga mtu, alikuwa mtu ana kifafa, akamgusa mtu, watu wakafanya nini? Akafa. Akasema mimi hamtaniona. Hata maadui hawa hapa, naambia Mungu utafanyaje? Mimi siendi. Yoshua ndio anakabiliana na Wahiti, Waperizi, Wagirgashi, Wahivi, Waamoni, Wakadimoni, watu gani? Yeye ndiye anakabiliana nao. Mungu alimwangalia Musa akamwambia, wewe huko tunakoenda, ngoja, kuna mtu ambaye yeye akisimama mbele ya mtu milima inayeyuka, miamba inapasuka, Yordani inarudi nyuma, anashinda vitu na watu, anashinda roho na pepo wachafu wa kila aina.
Oh yes.
Sema Yesu, nisimamishe kwenye ulimwengu wangu, mikono yangu inashinda.
Yes. Nisimamishe kwenye ulimwengu wangu. Mikono yangu ina
Nipe mikono ya kushinda kwenye eneo langu la ushindi.
Lango la ushindi. Power.
Musa hakuwepo katikati ya vita kwa sababu yeye alikuwa hashindi vitani, ila yeye alikuwa anashinda mlimani. Yoshua hakwenda mlimani kwa sababu yeye alikuwa hashindi akiwa juu ya mlima. Na ndiyo maana Yoshua alipoitwa ili awe kuhani sawa sawa na nafasi ya Musa, kuhani na nabii, yeye hakuwa kupanda. Umemwona Yoshua ameenda mlimani? Aende kufanya nini? Yeye anasema weka maadui hapa, panga vita. Mzee, lakini baba hatujapanda. Mambo ya nani? Ya Musa. Mimi nashinda nikiwa live, nikiwa ana kwa ana na kuzimu. Mimi hapo ndio mafuta yanafanya nini? Yanapofanyia kazi. Sasa mimi nitaombea kwenye hema. Mzee, sisemi sasa usio unafunga unasema mimi mafuta yangu baba palani na mfungo. Utakaliwa na mapepo. Umenielewa vizuri eh? Nakupa tu illustration ya hao watumishi wawili. Sasa wewe Bwana itakuwaje? Anasema mimi nitashinda, lakini mimi Bwana ameniweka ni popote nitakapokanyaga. Siwezi kwenda mlimani, sitaki kupilithi milima. Nikikanyaga kwenye ardhi ya maadui inakuwa ya kwangu. Mafuta yangu ni ya kukanyaga na kumiliki. Hivyo siwezi kuwa na kazi ya kukaa ofisini. Kazi yangu itakuwa sio ya ofisini. Kazi yangu itakuwa ya mbele za watu, mtu na mtu, biashara na biashara, watu na watu. Nikiwa nafanya na biashara ya aina hiyo ya kukabiliana na watu, watu wapya na wageni, biashara mpya na ngeni, watu na hapo mimi ndio nafanikiwa. Hey! Keti kidogo.
Power.
Sema Yoshua angechukuliwa akapelekwa mlimani, hakuna ushindi. Maana yeye Mungu alimwambia utakapokanyaga. Maana yake wewe usiende mlimani. Kila ambacho ulitakiwa uende kwa kitafutia kwenye mlima, wewe usiende kwenye mlima. Wewe nenda kwenye maduka, wewe nenda kwa wateja, wewe nenda kwenye taasisi, wewe nenda kwenye watu, wewe nenda kwenye vyombo vya habari, katangaza hiyo biashara. Wewe nenda kwa watu. Wewe haushindii mlimani, wewe unashindia kwenye ground unayoitaka kushindia. Hey, am I having somebody in this place? Kati kidogo mwambie mwenzako, tambua mikono yako imewekwa kufanya nini.
Fanya nini? I receive.
Na yale ambayo unatamani kuyafanya lakini hauna nguvu za kuzifanya, usiingie bila nguvu. Mwambie mwenzako usiingie bila nguvu. Ile Isaya anasemaje? Ile Isaya anasemaje? Kuna kitu fulani nataka leo tukiunlock, tukifungue. Lakini kwanza tujue, je, tuna udhaifu eneo fulani? Kama tuna udhaifu tunafanyaje? Mimi biashara bwana, biashara, kupata nafasi za biashara na fursa za biashara ninapata, si ndio eh? Lakini sasa haya sasa tupate tuone hiyo faida sasa kwenye hiyo biashara hakuna. Lakini kwenye biashara tu kupata mimi sio tatizo. Hata sasa hivi ukiniambia biashara tutapata, ila sasa tupate sasa hiyo pesa ya faida sasa tuione sasa. Haionekani sasa. Haya, mimi faida napata ama mimi mshahara napata, tuone sasa hayo mafanikio na maendeleo sioni. Mimi maendeleo na mafanikio nayapata, lakini kufikia utimilifu wa yale maono Mungu aliyonipa sifikirii. Kila wakati naona watu wanaona nimefanikiwa, lakini mimi nikijiona, nikijilinganisha na yale maono, naona sina nilichofanya. Am I having somebody in this place? Anasemaje?
Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume.
Sema Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume.
Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake, hakika Sitawapa adui zako nafaka yako tena.
Ndio. Orimando manda mrangando boyoko pazika kayana mandos ekayalamanto. Hili ni ile kundi ambalo linapata, lakini vitu vyake vinaenda kwenye kesi, kwenye matatizo, hospitalini, kwenye magonjwa, kwenye madeni, kwenye shida. Anasema nimeapa kwa mkono wa kuume sitawapa tena. Maana yake nilikuwa nawapa, lakini kwa maombi uliyoyafanya, kwa ibada uliyoifanya, kwa agano ulioingia na mimi, nimeapa sitawapa tena adui zako. Twende
Hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena
tena. Maana yake huko nyuma walikuwa wanachukua, huko nyuma walikuwa wanapewa, lakini chakula chako na nafaka yako sitawapa tena.
kuwa chakula chao, wala wageni hawatakunywa divai yako.
Wala wageni. Kumbe kuna wageni ambao si wema. Bila shaka si wageni wanadamu hawa. Hawa bila shaka ni wageni roho kwenye ulimwengu wa kiroho, au ni miili iliyovaliwa na roho. Wala sitawapa tena wageni nini?
Anasema wala sitawapa wageni divai yako ulioifanyizia kazi.
Maana yake huyu jamaa yeye fursa za kazi zipo na ana mashamba na kilima anafanikiwa, lakini akishapata mzigo, akipiga mahesabu kinachobakia hakionekani. Mwombe mwenzako, ukipiga mshahara wako na faida zako, kinachobakia kingi kinaenda kwako au kingi kinaliwa. Hapa Mungu haongei na kabwela asiye na kitu. Hapa anaongea na lijamaa lenye miradi ya mashamba, si ndio eh? Anasema Bwana, wewe unalima, lakini chakula chako huwa unapewa maadui zako, na divai yako huwa unapewa nani? Wageni. Bila shaka wageni hawa si wageni hawa tunaowaona wako karimu nyumbani. Hawa ndio wanaokula nafaka na hao ndio wanaokunywa divai. Mungu anasema nimeapa kwamba kuanzia leo chochote utakachokipata sitawapa adui zako. Roho ya umaskini haitakula, roho ya madeni yasiyokoma yasiyo na faida haitakula, roho ya dhiki haitakula, roho ya magonjwa na hospitali na bili haitakula, roho ya mateso haitakula. Utavuna chakula chako na utakila wewe mwenyewe, utavuna divai yako na utainywa wewe mwenyewe. Mtu yoyote hatakula isipokuwa kwa ruhusa yako. Pia kasema napokea, napokea. Keti. Sema mkono unaofanikiwa si tu ule unaoanzisha, bali ni ule unaokamilisha yale uliyoyaanzisha. Bali ni kwa Roho wangu asema Bwana. Milima hii na vilima hivi vitafanya nini? Vitashushwa, navyo vitakaliwa na lile jiwe. Jiwe ni agano, jiwe ni neno, jiwe ni Yesu. Nalo litakuja ili eneo na lililokaliwa na mlima na matatizo litakuja likaliwe na lile neno la ahadi, litakuja litakaa juu yake. Halafu anasema mikono ya nani?
Mikono yake Zerubabeli imeweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayoimaliza, nawe utajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu.
Sema sio chochote nitakachokifanya kuanzia sasa. Mikono ni ya kwangu, lakini nguvu ni za Mungu. Sema mikono ni ya kwangu, lakini nguvu ni za Bwana. Kuanzia sasa mikono yangu itafanya na nguvu za Bwana zitatimiza yale yote niliyokusudia kuyatenda katika jina la Yesu. Sema nakataa, sitafanya jambo lolote likaishia njiani. Mikono yangu ikianza, nguvu za Bwana zitakuweko ili kukamilisha niliyoyaanza. Roba ndima ngaya mbala gado zoko rege dege do. Namba moja, tunasema agano la nguvu katika mikono yako. Agano la nguvu katika mikono yangu. Ndio ile Isaya tumesoma Anasema kwamba nimeapa kwa mkono wangu wa kuume. Mungu akisema nimeapa, maana yake nimeweka agano. Kwa sababu agano ni kiapo. Nimeapa kwa mkono wangu wa kuume. Na Zaburi anasema mkono wa kuume wa Mungu ni nguvu zake. Nimeapa kwa nguvu zangu mimi. Akisema kwa mkono wangu wa kuume, ukisoma Biblia ukifika mahali akisema mkono wangu wa kuume, maana yake sio nguvu zako, hazitahusika. Sio uwezo wako, sio utashi wako, hautahusika. Nguvu zake ndio zitakazokuwa sponsor wa hiyo mission. Ila kwa sababu yeye haonekani, mikono yako itakuwepo ili kufanya, lakini nguvu zake zitakuwepo ili kutimiza kile anachotaka kifanyike.
Yes. I receive it.
Huyo mtu akigusa vinafanyika, akipanda atavuna, akichimba ataona, akitafuta ataona, akibisha atafunguliwa, akigonga atafunguliwa.
Power.
Sema kwa mkono wake wa kuume
Kwa mkono wake wa kuume
au kwa nguvu zake ameapa, hatawapa tena adui zangu chakula changu.
au kwa nguvu zake adui zake chakula chao.
Sema makosa yalikuweko, nililima wakala wengine. Makosa yalifanyika, nilipata nikapoteza. Makosa yalifanyika, nilishika vikateleza. Leo naingia kwenye agano, agano la nguvu za Bwana.
Neno la nguvu za Bwana. Yes.
Hilo agano la nguvu zake limegawanyika sehemu mbili kwenye nguvu hapo. Namba moja, kuna nguvu ya kukusaidia ili ukamilishe. Namba mbili, kuna nguvu ya kulinda vilivyoingia visipotee. Yaani leo tunakaba mpaka senti ya mwisho. Leo naomba Uchaga na Upare uende juu. Makabila mengine mtajiunganisha, mtajiambatanisha. Leo tutabana, mwambie mwenzako mpaka senti ya mwisho. Ndivyo maandiko yanaposema, sema patana na adui na mshtaki wako, ili asije akakuchukua akakupeleka kwa kadhi, nawe naye kadhi akakutupa gerezani, maana hutoki humo mpaka utakapotoa mpaka senti ya mwisho. Huyo ni Yesu, ni mfano wa Yesu, sio mfano wangu. Anasema ukikamatwa kwenye ulimwengu wa kiroho ukapelekwa kwa Yesu ambaye ndiye mshtaki mkuu, ambaye ndiye hakimu mkuu, ambaye ndiye mhukumu wa wanadamu, ukipelekwa anasema hutatoka kwenye mikono yangu mpaka umetoa mpaka senti ya mwisho. Sema nguvu za kupata hizo unazitoa wapi? Anasema mimi ni Bwana Mungu wako nikupae nguvu za kupata utajiri.
Yes.
Sema mimi ni Bwana Mungu wako, asema Bwana, wa kukupa nguvu za kukupa utajiri.
Power.
Mikono ni ya kwangu, miguu ni ya kwangu, akili ni ya kwangu, ujuzi ni wa kwangu, biashara ni mimi nimeenda, kazini mimi nimeenda, kampuni ni mimi nimefungua, lakini nguvu sio za kushindana na mchawi na mshirikina na mlozi na mganga au na mshindani asiye sawa sawa au na pepo la kukausha mazao au na roho za kuzimu. Mazao nitakayopanda mimi, mbegu nitakayopanda mimi, hawatakula adui zangu. Kuanzia leo ninatabiri nguvu ya kupata iambatane na wewe, usiende na mikono mitupu katika jina la Yesu. Keti.
Woo! I receive.
Sasa kuna wale mlionyimwa kabisa, wewe nguvu ya kupata huna, na usijifiche. Ngoja nikukung'ute leo ili tukuimpa, ili mwisho wa siku tukupe sasa nguvu za. Maana tutasema Mungu akupe nguvu ya kukulinda. Una kitu cha kulindiwa? Haya, huyu naye ameshuhudiwa hapa, kijana. Yeye analala bafuni, mama analala chumbani, si ndio eh? Huyu tunampa nguvu za ulinzi wa mali zake au tunampa nguvu za kupata?
Nguvu za kupata.
Alafu wakati huo huo tunampa na nguvu za kufanya nini? Za kulinda. Ili chochote anachokipata kuanzia leo,
Aha.
vile vilivyouzwa pale boma haraka haraka vikaliwa na madumadu na nzige na parale.
Vipatikane, virejeshwe na zaidi, maana ni mpaka senti ya mwisho. Ina ulinzi wa malaika wenye mitutu ya bunduki, ina ulinzi wa malaika wenye upanga ukatao kuwili, wanazunguka usiku na mchana wakisema mpaka senti ya mwisho, mpaka senti ya mwisho, mpaka senti ya mwisho, mpaka senti ya mwisho. Pokea ulinzi wa mali yako, pokea nguvu ya kupata mali katika jina la Yesu.
I receive. I receive power.
Keti.
Napokea.
Sasa kuna wale ambao hata nguvu ya kupata huna. Wewe njoo hapa tukuongoze sala ya toba. Maana nguvu ya kupata una vyeti, nguvu ya kupata kazi, si ndio? Una mtaji, si ndio? Una biashara, idea ya biashara, maono, mpango. Unatuambia habari ya ujasiriamali, wewe unamiliki nini? Usiwe na nguvu za kusema. Mungu akupe nguvu za kupata.
I receive.
Na niwaambie siri ya ushindi sio maneno. Mwanadamu hata umuelezee nini, akiamua hataki kusikia wala kukuamini, amemaliza. Ushindi wako utatokana na matokeo. Sema matokeo. Wadhaifu hushinda kwa mdomo, bali wenye nguvu hushinda kwa matendo. The weak overcome by argument,
Wadhaifu wanashinda kwa maneno,
but the strong
lakini wenye nguvu
overcome by actions.
wanashinda kwa matendo.
May God give you the power, not for argument.
Mungu akupe nguvu, sio ya maneno.
I wish I was talking to somebody.
Natamani ningekuwa nasema na mtu.
I said, may God give you the power, not to win in an argument, but to give evidence of results and impact in the mighty name of the Lord Jesus Christ.
Nasema Mungu akupe nguvu, sio ya kushindana kwa maneno, lakini ya kutoa vidhibitisho vya matokeo na matokeo katika jina kuu la Yesu.
Mungu na akupunguzie maneno, akuongezee matokeo. Wakitazama wakiona, waseme hakika Bwana yuko pamoja na mtu huyu.
Yeah. I receive.
Yesu, nipe nguvu za aina mbili, za kupata na za kulinda, mpaka senti ya mwisho, mpaka senti ya mwisho iwekewe mtutu na ijulikane inaenda wapi, kwenye nini. Am I having somebody in this place?
Oh yes.
Mwambie mwenzako kiko kizazi mbele yako kinahitaji udhihirishwe, maana Rumi inasema ya kwamba ulimwengu wote unasubiri kudhihirishwa kwa Bwana wa Mungu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Anasema na watu hawawashi taa wakaiweka chini ya kapeti. Watu hawawashi taa wakaiweka kwenye uvungu. Watu hawawashi taa wakaiweka kusikojulikana. Watu wakiwasha taa wanaiweka juu ili ing'ae, iangaze, na wote waliomo nyumbani wapate kuangaziwa. Na tabiri juu ya biashara, kazi, mradi, maono, malengo, mipango ulionayo iangaze kwenye kizazi chako, kwenye mji wako, kwenye nchi yako, kwenye